Wa salawatullahi wa salamuhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ya ibadallah, usikum wa nafsi an awwala bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwanza kabisa nakuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhusia, anatueleza, anatufahamisha uzuri wa Uislamu wa mja Allah subhanahu wa ta'ala, ubora wa Muislamu, utukufu wa Muislamu, thamani ya Muislamu, heshima ya Muislamu ni kuyaacha yale yasiyomhusu. Ndio heshima yako katika hii ardhi. Maana yake Muislamu, wewe uliotamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hangaika, fanya jitihada na masala ambayo yanakuhusu wewe, yenye manufaa kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hangaika nayo, ndio sumbuka nayo. Angalia kwamba mimi ibada naifanya kikamilifu, hangaika na hilo. Jua linapochomoza, linapozama, ninakuwa katika radhi za Allah, hangaika na hayo. Usihangaike na masala ambayo wewe hayakuhusu. Usisumbuke na mambo ya watu ambayo wewe hayakuhusu. Leo ndugu zangu Waislamu, tumeacha mambo mengi sana ambayo sisi yanatuhusu na bado yanatuhitaji tuyafanyie jitihada kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo mtu ungepata muda hata wa kukaa kuleta istighfari, kukaa kuangalia tangu Ramadhani imeondoka, nimezidisha kipi katika kumkurubia, katika kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaendelea na ibada zangu kama nilivyokuwa kwenye Ramadhani. Unaendelea na wema wako kama ulivyokuwa kwenye Ramadhani. Unaendelea na utu wako kama ulivyokuwa katika Ramadhani. Uzuri wa Uislamu wa mtu, thamani yako, heshima yako katika Uislamu ni kuyaacha yale yasiyokuhusu. Leo sisi Waislamu tunahangaika na mambo ambayo hayatuhusu. Tunahangaika na masala ambayo hayatuhusu, na mwisho wa siku yatutumisha madhambi, tunaingia katika hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu nyinyi kwa nyinyi ndio mnavunjiana heshima. Leo Waislamu nyinyi kwa nyinyi ndio mnatukanana. Leo Waislamu nyinyi kwa nyinyi ndio mnadharauliana. Allah amekataza katika Qur'an akasema wanamume wasiwadharau wanamume wenzao. Isitokee ukajiona wewe bora ukamdharau yule ambaye wewe unamwona sio bora, kumbe ana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Ukajiona wewe umeolewa mwenzako hajaolewa, basi ukaona wewe ndio una thamani kubwa kuliko huyo. Allah akasema, na wala msiitane majina mabaya, msitaje majina mabaya nyinyi Waislamu. Ukamwita mwenzako jina baya ambao halipendi. Akaendelea kusema Allah akasema, wala tajassasu, na wala msichunguzane chunguzane sana, mkapitiliza kipimo. Mtu ikafika hatua unamchunguza mwenzako, anaingiaje msikitini, anatokaje, anaishije, ana watoto wangapi, ukafuatilia maisha yake. Akilala njaa, basi wewe ndio unaeneza. Akila mchicha, wewe ndio unaeneza barabarani kwamba fulani siku hizi hakuna kitu, anakula mchicha sasa hivi, fulani sasa hivi hakuna kitu, mimi ndio ni bora. Allah amekataa, sema wala tajassasu. Lakini leo haya ambayo Allah ameyakataza sisi ndio tunaishi nayo. Mwenye kumstiri Muislamu mwenzake Allah atamstiri siku ya Kiyama. Lakini sisi leo tunapofahamu majambo ya watu ndio tumekuwa kuyaeneza, kuyazagaza, kuyasambaza vibaya, kuweka vishehedezi ambavyo havipo. Tunakula nyama za ndugu zetu ambazo siku ya Kiyama tutakuwa tuna malipo. Nabii Musa huyu alayhi salam, siku moja yeye alikuwa katika shughuli zake, yuko na mwenzake Harun, wanatembea. Nabii Musa alikuwa na kigugumizi, Allah alimpa mtihani wa kigugumizi. Amefika sehemu, akaja ndege moja yuko spidi. Yule ndege anamwambia, ewe nabii wa Allah, naomba unistiri, nistiri mimi leo nakufa, nistiri nabii wa Allah. Nabii Musa akanyanyua mkono wake, alikuwa na nguo kubwa, kanzu kubwa. Yule ndege akaingia kwa pani, akatulia hapa kwenye kifua cha Nabii Musa ndani ya nguo yake. Muda si mrefu anakuja ndege mwingine, anamwambia, Nabii Musa, mimi natafuta kitoweo changu ambacho Allah ameniruzuku, nikila leo nitajisikia furaha, na kitoweo hicho nimeona kimeingia kwako Nabii Musa, naomba unipatie riziki yangu mimi nile niondoke. Nabii Musa, sina kingine ninachokihitaji kwako. Nabii Musa tayari ameshafunga ahadi na huyu ndege kwamba ninakustiri na kutunzia aibu yako. Nabii Musa sasa nimeshafunga ahadi ya kumstiri huyu. Akamwambia yule ndege, sema kingine chochote ambacho utatamani kula leo, nikupe hata mnyama ule. Yule ndege anasema siwezi. Nabii Musa anabishana yule ndege, anamwambia sema nikupe chochote wewe. Yule ndege mwisho wa siku akatafakari, akamwambia Nabii Musa, angalau ni enjoy, angalau ni furahi kidogo, niburudike, angalau nijisikie hata kidogo kwamba nimekula, japokuwa sio kama hicho ambacho nilikuwa nataka kukila. Mimi naona Nabii Musa, naomba nichague kiungo katika mwili wako. Nabii Musa akasema niko tayari. Anamstiri yule ndege. Yule ndege akachagua kwamba Nabii Musa, naomba nile macho yako. Mwenzake na Nabii Musa ananyosha mikono kwa Allah, ambaye ya Allah, mja wako huyu, nabii wako huyu ana kigugumizi, leo hii aliwe macho, atafikishaje kalima? Atakutangazaje wewe Allah? Ana mtihani wa kigugumizi, hawezi kuzungumza vizuri, na ameshakutana na misukosuko mingi kutokana na kigugumizi alichonacho. Leo tena atolewe macho.
Nabii Musa hapo anakubaliana na yule ndege, anamwambia yule ndege kwamba niko tayari. Ndege anamwambia mi naomba ulale ili nile vizuri. Nabii Musa akalala, akalalia mgongo, akalala chali. Mwenzake amenyoa mikono kwa Allah, anamweleza Allah, mnusuru mja wako. Huyu Musa yuko tayari yeye aliwe macho yake asione, lakini amstiri huyu kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwahidi kuwa atamstiri. Yule ndege akashuka katika kifua cha Nabii Musa, anamwambia Nabii Musa, fumbua macho yako vizuri, usichezeshe macho, angalia anga vizuri, ili nitakaposhuka, nitakaposhusha mdomo wangu nile vizuri bila usumbufu wowote. Nabii Musa akalala, akatulia, anaangalia anga, anamwambia yule ndege, niko tayari, anza kazi yako. Ndege yule anashusha mdomo wake taratibu, anapeleka kwenye jicho la kulia, aanze kula lile jicho la nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa ametulia, yuko tayari aliwe macho yake. Yule ndege kabla ule mdomo haujagonga lile jicho, aliyeko kwa pani akatoka. Yule naye alipoona kitoweo chake kimetoka, akaachana na Nabii Musa, akanyanyuka, akaanza kumkimbiza. Nabii Musa anasimama, anamshukuru Allah, mwenzake anamshukuru Allah. Anatoka Nabii Musa ile sehemu, anaanza kusogea mbele, anakutana na malaika wawili, wanamwambia tulitumwa kuja kukujaribu wewe, kuja kukuletea mtihani, tuone kama yale unayoyasema na vitendo ni sawa. Musa huyu amekubali aliwe macho yake kwa ajili ya kumstiri huyu mnyama, huyu ndege ambaye kwa hali ya kawaida hana thamani yoyote. Leo wewe umewastiri Waislamu wangapi? Leo wewe umestiri aibu za Waislamu wangapi? Kama mtu anaharibu, mwite, kaa naye. Ndio Uislamu umefundisha, kaa naye, zungumza naye, mwambie unavyokwenda sivyo, Uislamu hautaki hivi, sio kueneza kumchafua Muislamu mwenzako. Leo hii sisi tunatoa siri za watu wangapi? Mtu anakuja nyumbani kwako, anakuomba 5,000, anakulilia, anakuheshimu, amekuona wewe ni mtu wa busara, anakuambia ndugu yangu, leo sina chochote, naomba unistiri hata 2,000 nikapate dagaa. Baada ya 2,000 hiyo haumpi, akitoa mgongo tu umenyanyua simu, bana fulani leo amekuja, niliwaambia atakuja, mimi ndio gwiji, ameniomba 2,000 ya dagaa, hana kitu, tayari chali. Wewe unaswali swala tano, unakuwa na tabia zaidi. Anakuja mtu anakueleza shida zake, hata za ndoa. Amekuona umri wako ni sahihi, amewaona watu wengi, lakini Allah amemwelekeza kwako. Anakuja kuambia ndugu yangu, nina kadha kadha wa kadha, naomba unishauri. Anapotoa tu mguu, tayari unasambaza taarifa. Tutaingia peponi, tutaingia peponi kwa hali hii? Ama ndio tunaswali, tunaona tunaswali, lakini tunafanya mchezo. Mambo ya Waislamu tunayatoa, mambo ya ndugu zetu tunayatoa, tunawachafua ndugu zetu. Leo watu inafika hatua mtu anamwataki kiongozi wa dini. Unaona kiongozi wa dini sio mwaminifu, unamwona kiongozi wa dini hafai. Allah amemweka kiongozi wa dini mbele yako akuongoze. Allah anajua kwamba huyu ndio anafaa kuongoza. Leo Waislamu tunawataki, Viongozi wa dini tunawavunja nyoyo, tunawavunja nyoyo. Ubora na thamani ya Muislamu wa mtu ni kuyaacha yale ambayo yasiyomhusu. Hangaikeni Waislamu na mambo ambayo yanawahusu, kuitafuta akhira. Ibada zetu ni za kuungaunga, matendo yetu ni ya kuungaunga. Bado hatujui hata kama tukilazwa katika mwanandani kama tutaendelea kuwa kibla kama tulivyozikwa, hatujui, hatufahamu. Tushikeni yale ambayo yanatuhusu kwa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Idha quri'a alayhim al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuifuateni Qur'ani na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuna mambo mengi sana ya kujifunza katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ibada tunazozifanya kuna mambo mengi sana ya kujifunza katika ibada. Ukiona unafanya ibada halafu tabia yako haibadiliki, ibada yako ina shida, ina matatizo. Tumwigeni Nabii Musa huyu aliyefanya tukio kubwa kwa ndege, lakini wewe upendelea bingwa kuwasema watu vibaya, kuwadhalilisha Waislamu wenzako vibaya, kuwatukana, kuwavunjia heshima. Sio kwamba unawavunjia heshima, siku ya Kiyama utawalipa. Ukimsema mtu kwa jambo ambalo hana, au mtu akakusema shekhe, usiwe na shaka, usihangaike, subiri siku ya Kiyama atakulipa, anakuongezea thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulindeni amali zetu ambazo tunazichuma, sadaka mnazotoa, ibada mnazofanya, wema mnaofanya, ulindeni ukunusuruni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, tukiwa hai kesho kuna hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shekhe wetu hapo nyumbani kwake Shekhe Masasi. Twendeni tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi mtayapata, mengi mtanufaika. Allah anapokuleteeni hadhara katika miji yenu, mshukuruni. Kuna miji mingine hata mtume haswaliwi. Utaona mikusanyiko ya mambo ya kidunia tu, hakuna mikusanyiko ya mambo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala